Nimpende Nani sehemu ya 6. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Simulizi hii imejaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi yanayopitia baadhi ya watu wenye vipato vikubwa, watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi, watu ambao wanaweza kununua kila kitu kizuri katika ulimwengu huu, lakini sio upendo wa dhati kutoka kwa watu wanaowahitaji katika maisha yao. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Nelson yupo mkoani Mwanza kwa ajili ya kuigiza maisha ya kimaskini ili ampate mwanamke ambaye atampenda katika hali yake ya kiumaskini. Lakini baada ya kufika Mwanza anakumbana na changamoto kutoka kwa mpangaji mwenzie anayefahamika kwa jina la Mama Dora, mama ambaye tangu siku ya kwanza kumwona Nelson, kwa jinsi alivyokuwa akionekana kwa hali yake ya kiumaskini, alianza kumchukia na alimchukia mapema sana. Tukumbuke kwamba Nelson anatumia jina la James katika maigizo yake ya maisha ya kimaskini, lakini pia Nelson baadaye anakuja kugundua kwamba sababu zinazopelekea jirani yule Mama Dora kumchukia ni kwa sababu Mama Dora alikuwa akiishi na mdogo wake wa kike pale nyumbani kwake, hivyo hakutaka kijana yoyote ambaye ana hali ya kimaskini kumsogelea mdogo wake, kwani mara nyingi alikuwa anajitapa kwa majirani zake kwamba kwa namna mdogo wake alivyokuwa mzuri hatakiwi kuwa karibu na kijana wa kimaskini. Baada ya Nelson kuligundua hilo, aliona haina haja ya kugombana na majirani eti kisa mwanamke. Yeye alichokuwa anakitaka kwa wakati huo ni kumpata mwanamke ambaye kwa dhati ya moyo wake atampenda yeye kama James na si kama Nelson mtoto wa kitajiri. Nelson alikumbuka matukio mengi sana wakati akiwa amejilaza katika maboksi. Aliwaza sana maisha yake ya nyuma. Alimwaza sana Blandina, mwanamke ambaye alimuingiza katika ulimwengu wa mapenzi, kisha baadaye akaja kumwacha siku ya kufunga ndoa yao. Akamwaza tena Melissa, mwanamke ambaye aliamini ni mwanamke mwenye maadili ambaye angefaa kuwa mke wake, lakini Melissa hakuwa yule ambaye Nelson alimdhania. Nelson akajikuta anacheka yeye mwenyewe katika chumba chake huku akisema kwa sauti ya chini, wanawake bwana, sijui ni nini wanachokitaka. Yaani nimefanya kila njia kwa ajili ya kuwaridhisha, lakini simpati mwanamke mwenye mapenzi ya dhati. Ee Mungu, naomba unionyeshe mwanamke sahihi wa maisha yangu mapema, kwani siwezi tena kuvumilia hali ya mateso kiasi hiki. Niliendelea kuwaza na kuwazua, mwisho wa siku usingizi ukanipitia, hata sikujua nililala muda gani. Lakini niliposhtuka zilikuwa ni kelele za majirani wakibishana ni nani mwenye zamu ya kusafisha mazingira. Kelele zile zilikuwa ni za yule Mama Dora, jirani mwenye gubu. Akaanza kwa kusema, jamani, tunabishana tu hapa, ni nani wa kufanya usafi? Mwenye zamu yake amesafiri, kwa hiyo itabidi mtu mwingine ashike nafasi kwa niaba yake, ili akija mwenye zamu yake atampokea, au nyewe mnasemaje wenzangu? Akauliza swali kwa wapangaji wengine, nao akajibu, ndio, ni kweli, hilo ni wazo zuri, kwa sababu hapa tutabishana mpaka kesho asubuhi na tusipate mwafaka. Sasa nani aanze kushika hiyo zamu ya kufanya usafi? Kwa upande wangu siwezi, kwa sababu wiki iliyopita ilikuwa zamu yangu, hivyo siwezi kuunganisha zamu mara mbili, alisema mpangaji mmoja ambaye alikuwa akichangia mada katika mabishano yale. Jirani mwingine pia akadakia, hata mimi nitakuwa busy ndani ya wiki hii. Mwingine pia naye akadakia, mimi nasafiri wiki hii. Mama Dora akadakia, jamani, kila mtu atakuwa busy na mazingira hayawezi kuwa machafu, lakini nina wazo hapa. Wapangaji wakauliza, wazo gani Mama Dora? Mama Dora akaendelea kuongea kwamba hapa tuna kijana ambaye ni mgeni na hapa hayupo, yupo humo chumbani kwake, na anavyolala sasa utafikiri amelala kwenye kitanda cha 6 kwa 6, kumbe analala kwenye maboksi. Wapangaji wengine wakacheka, he he he, mbona kwenye maboksi? Lakini John akadakia na kusema, lakini Mama Dora unakosea, hata kama mtu analala kwenye maboksi, wewe haya hayakuhusu kwa sababu halali kwako, heshima ifuate nafasi yake basi. Mama Dora akadakia, wewe John ishia hapo hapo, sijataja jina lako hapa, nimetaja jina la yule maskini mwenzio anayeparamia mji kwa fujo na atafagia wiki hii. Hapa kila mtu atakuwa bize, kasoro yeye tu ambaye hana kazi za kufanya. Da, ama kweli umaskini mbaya. Kweli hapa nilionja ladha ya kudharauliwa kisa umaskini. Ili asiendelee kubishana, niliamua niamke kisha nitoke nje, niwaambie nipo tayari kufanya usafi kama wanavyotaka.
Nikaamka nikajinyosha, japo mbavu zilikuwa zinaniuma sana. Nikafungua mlango. Baada tu ya kufungua mlango, Mama Dora akanidaka juu juu kwa maneno. Ehe, wewe kapuku, bora ulivyotoka nje, maana huyu John anajifanya yeye ni shirika la kutetea haki za binadamu hapa. Bila shaka maongezi yote umeyasikia. Wiki hii ni zamu yako kufanya usafi. Ugeni mwisho jana, leo mwenyeji. Nikamwangalia Mama Dora, sikumwambia kitu. Kisha nikawageukia wapangaji wengine, kisha nikawasalimia. Habari za asubuhi jamani. Wote wakaitikia salama, isipokuwa Mama Dora alibetua tu midomo yake. Kwa ustaarabu kabisa nikawaambia, jamani, nimesikia maongezi yenu yote, hata haina haja ya kubishana. Nitafanya usafi wa mazingira ya hapa kama Mama Dora anavyotaka. Mnaweza kuendelea na mambo yenu mengine. Mama Dora akadakia, na uanze sasa hivi, hatutaki tukae katika mazingira machafu sisi. Akasema hivyo huku akiwa anaondoka kuelekea katika chumba chake. Pembeni walikuwa wamekaa kina dada wawili, wote walikuwa weupe na wazuri sana, japo walivaa tu kawaida, lakini urembo wao ulijionyesha dhahiri. Sikuwafahamu kwa majina, na hata jana wakati nafika wao hawakuwepo. Lakini ghafla nikasikia sauti ya Mama Dora ikimuita mmoja kati ya wale wasichana waliokaa pale nje. Onage, hebu ingia ndani uende kazini, usije ukaanza kuzoeana na watu wa ajabu ajabu hapo nje. Yule msichana akainuka kutoka pale alipokaa na kuelekea ndani alikoitwa. Hapo ndipo nikapata nafasi ya kumwangalia vizuri. Alikuwa ni binti fulani hivi mwenye urefu wa wastani, mwili wake wa kawaida, yaani si mnene sana wala sio mwembamba sana. Kiufupi alikuwa ni mzuri, lakini wakati yeye anasimama, hata yule binti alisimama pia. Sasa hapo nikapata nafasi ya kulinganisha uzuri wake. Nikagundua kwamba yule msichana aliyesimama ni mzuri wa kawaida, lakini uzuri wake hakumzidi yule binti aliyekaa pale chini. Alikuwa ni binti mweupe mwenye umbo la kike. Nywele zake japo alisuka kawaida, lakini uzuri wake wa uso ulionyesha wazi kwamba binti yule alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa na macho ya duara, nyusi zilizopangiliwa kwa uzuri zaidi, midomo minene iliyotengeneza herufi ya M. Nilimtazama sana yule binti hadi nikajikuta napoteza umakini wa kile nilichokuwa nakitazama. Yule binti alinyanyuka pale alipokaa na kuingia ndani. Cha ajabu sasa, akaingia ndani kwa Mama P. Nikashangaa sana. Kwani Mama P ana mtoto mkubwa kiasi hiki? Mbona jana hajaniambia kwamba mtoto wake ana umri gani? Nikaguna kisha nikajisemea kimoyomoyo, hebu niache haya mambo, vizuri vina wenyewe bana. Saizi sitaki mwanamke ambaye nitampenda kwa urembo wake. Nataka mwanamke ambaye yuko tayari kuishi na mimi pamoja na umaskini wangu. Basi John akaja kuniuliza, "Wewe James, utaweza kweli kufanya usafi? Kwa sababu baba yako ameniambia kwamba hujawahi kufanya kazi kama hizi. Nimerekodi kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa. Baba yako amekasirika kweli. Anasema urudi nyumbani usije ukapata magonjwa na msongo wa mawazo, kwa sababu huyo mama anaonekana amekuandama sana." Nikamwambia John, wala sio na shaka, mwambie baba nitaweza. Kingine mwelekeze baba kwamba hii ni moja ya changamoto ambayo natakiwa nikabiliane nayo hadi nikamilishe kile kilichonileta. John akasema sawa, basi fanya haraka tuondoke tukaanze biashara. Nikasema sawa. Nikaingia ndani, nikachukua mswaki pamoja na maji katika jagi, nikapiga mswaki na kunawa uso. Baada ya hapo nikajiandaa kufanya usafi wa mazingira. Ikabidi nitoke niende kwa Mama P ili niombe vifaa vya kufanyia usafi. Basi nikatoka nikaelekea katika chumba cha Mama P, nikapiga hodi. Hodi, hodi. Nikasikia sauti ya kike laini ikinikaribisha, tofauti na sauti ya Mama P niliyoizoea. Karibu. Ilisikika ile sauti ikinikaribisha huku hatua za miguu zikisogea mlangoni. Akatoka yule binti mrembo. Kwa kweli, kwa jinsi nilivyokuwa kwa wakati ule, sikuendana kabisa na yule binti hata robo. Kwa tabasamu pana usoni mwake akaniambia, "Oh, karibu kaka mgeni, nikusaidie nini?" We, asikwambie mtu, binti huyu ni mkarimu sana. Pamoja na umaskini wangu nilioonyesha, lakini alinichangamkia kwa kweli. Nikaitikia ukaribisho wake. Asante. Samahani dada, nilikuwa nina shida na Mama P, sijui nimempata. Akasema, oh, sawa, subiri nikuitie. Akaingia ndani kisha akatoka akiwa ameongozana yeye pamoja na Mama P. Mama P aliponiona tu akatabasamu. Oh, James mdogo wangu, karibu, za asubuhi, za toka jana. Nikamjibu sijambo, za kutoka jana ni nzuri. Akasema sawa. Sasa kabla hujaniambia shida yako, subiri nikutambulishe. Huyu hapa unayemwona hapa anaitwa Angel. Ni mdogo wangu kabisa ambaye naishi naye hapa. Nilimwomba niishi naye kwa sababu mara nyingi huwa anakuwa peke yangu. Baba P ni dereva wa magari ya masafa marefu, kwa Hiyo niko naye hapa na anajishughulisha na mambo ya saluni. Kisha akamgeukia yule binti na kumtambulisha kwangu. Angel, huyu anaitwa James, ni mpangaji mpya katika chumba kile pale. Anatokea mkoani Tabora. Amekuja Mwanza kujitafutia riziki. Kama unakumbuka jana nilikwambia kwamba nimepata mdogo wa kiume, ndio huyu sasa. Ni mcheshi huyo hadi raha. Mama P alimaliza kunitambulisha kwa mdogo wake Angel. Kisha akanigeukia na kuniambia, "Ehe, mdogo wangu, niambie sasa nakusikiliza." Nikamwambia, kwanza kabisa nashukuru kwa yote. Na kingine, nimefurahi kumfahamu mdogo wako Angel. Bila shaka tayari mna akina dada wawili wa hiari. Nikamgeukia Angel na kumwambia, nafurahi sana kukufahamu dada Angel. Angel naye akajibu kwa tabasamu pana, hata mimi nafurahi kukufahamu James. Nimependa ucheshi wako. Nikamwambia asante. Nikaendelea kuongea. Sasa dada, naomba unisaidie vifaa vya kufanyia usafi. Si umeona asubuhi kwamba nimeteuliwa kufanya usafi? Mama pia akasema haina shida. Kisha akamwambia mdogo wake Angel, "Angel, hebu mletee hivyo vifaa vya kufanyia usafi." Angel akafuata vile vifaa akanipa. Kisha nikaenda kuendelea kufanya usafi. Sasa hapa kikawa kipengele, sijui hata kufagia. Mfagio wenyewe sijui hata wanashikaje. Lakini kwa kuwa ndio maisha niliyoyachagua, ikabidi tu nijikaze hivyo hivyo kiume. Angel akatoka nje na jiko, akawa anaendelea kuchoma vitumbua, huku akiniangalia na kucheka chini chini wakati nafanya usafi. Kisha akaniambia, "Wewe James, kweli hizo kazi hazikufai. Umezoea kubeba mizigo tu ya watu. Watu hawafagii hivyo." Na mimi nikamjibu Angel, nyumbani kwetu dada zangu huwa ndio wanaofanya usafi, mimi nakuwa busy kutafuta vibarua, lakini nitajitahidi tu, nitafanyaje sasa? Angel akajibu, sawa, tutaona, na leo na kibarua kizito kweli. Nikacheka kisha nikaendelea kufagia. Wakati nafagia, sijui nilishika vipi mfagio. Nilikuwa nafagia sehemu moja hivi ilikuwa na maji maji machafu. Sasa wakati nafagia maji yale, si akamrukia yule Mage, mdogo wa Mama Dora. We, palikuwa hapatoshi. Kwanza sikumwona Mage kama anatoka na alifikaje pale. Na Mage alikuwa amejiandaa vya kutosha. Alivaa kiatu kirefu cheusi, suruali nyeupe, blausi nyeusi, kichwani aliachia nywele zake alizosuka zilizofika mpaka mgongoni. Mkononi alishika pochi nyeusi iliyonakishiwa kwa cheni cheni yenye rangi ya almasi. Nilishtukia tu kofi zito likitua usoni mwangu. Kofi lililonifanya nipepesuke kidogo na kusogea pembeni kutoka katika eneo lile ambalo nilisimama wakati nafagia. Kofi lile lilisindikizwa na matusi mazito yenye dharau ndani yake. Wewe mbwa, unapata wapi ujasiri wa kunimwagia maji machafu? Unajua gharama za hizi nguo? Ukoo wako mzima hata uchangia hawawezi kununua nguo kama hizi. Una kichaa wewe? Wewe ni chizi, si ndio? Umetumwa? Umetumwa na mizimu ya kwenu? Eh? Nakuuliza, umetumwa na mizimu ya kwenu uniharibie siku yangu? Wapangaji wengine wakatoka nje kuja kushuhudia ni kipi kinaendelea. Mama Dora naye akatoka nje bila kuuliza ni kipi ambacho kinaendelea. Alikuja na kindoo kilichojaa maji machafu na kunisogelea pale niliposimama na kunimwagia maji yale mwilini pwa. Kila mtu alishtuka kuona tukio lile. Kisha akaanza kuongea kwa kutukana. Mpuuzi mkubwa wewe, shetani wa mguu mmoja. Yaani umeshindwa kuroga watu unaowajua, unaparamia watu usiowajua. Una hadhi wewe hata ya kumsogelea huyu binti? Achilia mbali kumwangalia tu na hayo macho yako makubwa, utafikiri tochi za bajaji zilizokosa mwelekeo. Unapata wapi ujasiri wa kumchafua mdogo wangu? Wakati hayo yote yanaendelea, mimi niliinamisha kichwa chini na kuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Samahani dada Mage, samahani mama Dora, naomba mnisamehe, sikudhamiria kufanya hivyo, mnisamehe sana. Lakini mama Dora pamoja na mdogo wake hawakutaka kusikiliza kabisa msamaha wangu, waliendelea kunitukana huku majirani wengine wakiendelea kushangaa kile kinachoendelea. Ghafla nikaona kuna mtu amesimama mbele yangu na kuanza kuongea. He, jamani, tunajua nyinyi ni wazuri, lakini uzuri wenu usio fimbo wa kuwachapia wengine. Sawa, mna hela, lakini hizo hela ni za kwenu na isiwe sababu ya nyinyi kuwanyanyasa wenzenu. Nikamwangalia ni nani ambaye amekuja mbele yangu kunisaidia. Nikagundua kwamba ameongea maneno haya alikuwa ni Angel, binti mrembo. Kisha akaendelea kuongea, kwanza wewe Mage ndio una makosa, njia yote ile umeshindwa kupita hadi upite sehemu ambayo mwenzio anafagia. Halafu kingine, mbona kijana watu wameomba msamaha japo kosa sio lake? Hebu jaribuni kuwa wastaarabu basi. Halafu kama mnajiona nyie ni matawi ya juu, si muende kwa matajiri wenzenu, mnabanana huku uswahilini kufanya nini kwa watu maskini? Haya ndio maisha yetu sisi maskini, msituletee uzungu wenu hapa. Hebu tokeni hapa. Mama Dora akadakia, unasemaje Angel? Wewe kama nani? Wewe kama nani unamkingia kifua? Au Mnamtaka huyu maskini kwa sababu mambo hayakuhusu, unadakia tu na kuona tu wewe pamoja na dada yako mnavyomtetea huyo kijana. Angel akadakia, unafikiri mimi ni Mama P ambaye huwa mnamuonea hapa? Sasa nawaambia hapa mmegonga ukuta. Hiki ni chuma cha reli, mlingoti chuma, bendera chuma, na siku nisikie au nione mtu anamnyanyasa James. Wapangaji wengine nao wakaingilia kati, wakaanza kusema ndio, ni kweli, watu gani hamjui hata kama kuna bahati mbaya? Yaani kijana wa watu kaomba msamaha, lakini bado mnamwandama. Hayo sio maisha. Kama nyinyi matajiri, nendeni kwa matajiri wenzenu. Sisi Waswahili tunajuana kwa vilemba. Mama Dora pamoja na mdogo wake Mage kwa macho ya aibu wakatoka pale walipokuwa wamesimama na kuelekea ndani kwao, na wapangaji wengine pia wakaondoka. Angel aliniangalia kwa jicho la huruma, kisha akasogea karibu yangu na kunikumbatia huku akinipigapiga mgongoni na kusema, pole sana kakaangu James, sio kosa lako, hata usijisikie vibaya, lakini tumewakomesha, hawarudi tena, wamezoea hawa. Sasa wewe acha kufagia, mimi wiki hili nitakusaidia kufanya usafi wa mazingira. Dada ameniambia kwamba unaenda kufanya kazi pamoja na John. Sasa wewe jiandae, nenda ukaoge ili uwahi kazini. Jamani, matusi yote niliyotukana na Mama Dora pamoja na mdogo wake Mage yote yaliyeyuka kama barafu iliyowekwa juani baada ya kupata maneno matamu kutoka kwa binti huyu mrembo Angel. Nikamwambia sawa, asante kwa upendo wako dada Angel. Akatabasamu kisha kaniangalia usoni na kuniambia usijali. Basi nikakinga maji bombani kisha nikaenda kuoga na kujiandaa ili nikaanze kazi ya kuuza maji kwenye vifungashio maarufu kama maji ya kandoro. Wakati yote haya yanaendelea, John yeye alikaa pembeni akiwa anatazama tu kile kinachoendelea. Basi baada ya kumaliza kujiandaa, nikampitia John katika chumba chake na kutoka kuelekea kwenye biashara. Nilipofika kweli nilikuta John ameandaa mazingira ya mimi kuuza maji. Nikawa nauza kwa maelekezo ya John na mwisho nikawa mzoefu. Baada ya wiki mbili tayari nilikuwa nimeshatengeneza jina. Tayari nikawa nimetengeneza jina pale kijiweni. Nikawa naitwa James muuza maji ya bei ya Kitonga. Niliendelea kuigiza mishahara ya kimaskini huku nikijifanya kwamba sijui kupangilia mavazi katika mwili wangu, wala sina pesa kununua vitu vya ndani, vitu vya samani za ndani, wala sina uwezo wa kununua simu. Ninachokitafuta natuma nyumbani kwa wazazi ili wapate angalau chochote kitu. Ndani ya muda wote huo wameigiza maisha ya kimaskini. Moyo wangu ukaanza tena kielele cha kupenda. Wakati niliapa sitopenda tena, moyo wangu ulianza kumpenda sana Angel kutokana na ukarimu wake, mbali na uzuri wake wa nje. Hakika binti huyo alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana kwa upande wangu. Naam, Nelson ameanza kupenda tena. Wakati aliapa ndani ya moyo wake hatapenda tena mwanamke, Nelson tayari ameshaanza kupenda tena. Anampenda binti mrembo, binti anayekwenda kwa jina la Angel. Je, upendo wake utapokelewa vipi na mwanadada huyu Angel, ukizingatia Nelson tayari ameshaanza kuigiza maisha kimaskini na Angel anajua kwamba Nelson ni kijana maskini ambaye ndo kwanza anajitafuta. Je, zoezi hili la Nelson litafanikiwa au bado atagonga ukuta? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Msimuliaji na mtunzi wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nimpende Nani?